Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeanzisha vituo vya kijamii vitakavyosaidia malezi ya watoto, yani daycare, vitakavyokuwa vikitoa huduma bure ya malezi na kusaidia makuzi ya watoto. Hayo yamesemwa na Baraka Makona, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii na watoto, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wakati akifungua kongamano la miaka 25 ya Jumuiya ya Montessori Tanzania linalofanyika jijini Dodoma.
Swala la malezi ni swala ambalo kwa kweli linagusa watu wote, kwanza hiyo ieleweke. Na msingi wake mkubwa zaidi ni kwenye familia. Kwa hizi familia sasa zinakutana na huduma wapi? Ndicho kitu ambacho tumekiunganisha. Kwa mfano, sasa hivi tuna vituo vya kutolea huduma za afya nchi nzima. Tunafahamu kabisa karibia kila halmashauri, kila wilaya sasa hivi kuna kituo cha afya, lakini tuna zahanati chungu mzima zipo katika nchi hii, kila mahali, za serikali pamoja na binafsi. Kwa hiyo wale wataalamu wanaofanya kazi katika hivyo vituo vya kutolea huduma za afya tayari tumeshaanza kuwapatia mafunzo ya jinsi gani atakapokutana na mlezi. Maanake mtu atakuja pale, ukumbuke kwamba mtoto amezaliwa, anahitaji kupata huduma za afya, chanjo na kadhalika na tiba. Atafika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, akifika atakutana na mhudumu anayefanya kazi pale. Kwa hiyo yule tayari tumeshaanza kuwajengea uwezo, ataweza kuinteract vipi, kushirikiana vipi na huyo mzazi ambaye amekuja na huyo mtoto pale kituoni. Kwa hiyo kwenye hivi vituo tayari kuna wataalamu wameshaanza. Hatujafikia vyote, lakini kazi bado inaendelea kufanyika kwa sababu nchi wote tunafahamu kwamba ni kubwa. Kwa hiyo wataalamu wa afya watakuwa na hiyo elimu sasa. Mzazi anapokuja au mlezi na mtoto pale kituoni, amueleweshe kitu gani. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa atamuelekeza jinsi anavyopaswa kumnyonyesha mtoto. Naona, lakini wakati huo huo anapomnyonyesha, swala la uchangamshi litafanyika. Ni jinsi gani mtoto mzazi anavyotakiwa kuzungumza na mtoto. Tunataka kuongea na mtoto. Ataweza kumchangamsha mtoto vipi, kumfanya mtoto asiwe kwenye hali ile ya majonzi au huzuni anapopata msongo wa mawazo, kwa sababu tunajua watoto wanacheza, anaweza akapigwa na mwenzake na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo uhusiano wa mzazi na atapata vipi hii elimu inatekelezeka. Yaani mpango mzuri kwamba ni unatekelezeka. Watu watapata hiyo huduma moja kwa moja. A, B. Wazazi wengi tunawahamasisha wapeleke watoto kwenye daycare center. Kwa hiyo uhusiano wa mzazi na kituo ni mkubwa, kwa sababu kila siku anapoondoka kwenda kufanya shughuli zake au hata kama yuko nyumbani akimpeleka mtoto tayari na hivi vituo vyote vina kamati ya kituo. Na wajumbe wa hizo kamati ni wazazi wenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba uhusiano, hii elimu itafika, haina changamoto kubwa katika kuifikisha kwake. Kwa hiyo mwananchi ataipata moja kwa moja, kwa sababu tunajua wote wanakwenda kutibiwa hospitali, si ndio? Tunajua kwamba walio wengi wazazi wanapeleka watoto kwenye vituo hivi vya daycare center. Viko zaidi ya 5,000 sasa hivi nchi nzima wanapeleka. Kwa hiyo watakutana nayo, lakini vile vile sasa hivi kama serikali tunafanya jitihada sasa, ambayo sasa hii ni mpya, labda mjaifahamu sana, ya kuanzisha vituo vya kijamii, kwa sababu hivi vya kulelea watoto wadogo mchana vina malipo. Lazima uchangie labda 30,000 40,000 kulingana na kamati ilivyokubaliana na mmiliki. Kwa hiyo tunataka tuanzishe vile ambavyo havitakuwa na malipo kabisa. Kwa hiyo tumeshaanza na sasa hivi tunavyo takriban 30, ni vichache sana na viko Dar es Salaam tu na Dodoma, lakini sasa ilikuwa ni lazima tuviangalie kwanza hivi tunaviendesha vipi, ndio tuanze kumaliza sasa ku scale up kwenye halmashauri zote nchini. Kwa hiyo mpango huu na ulishasoma kwenye hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha huu 2022/23 na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tutaanza sasa kuanzisha vituo hivyo katika maeneo yote ambapo sasa hivi itakuwa ni bure, hata kwa yule ambaye hana uwezo wa kuchangia, basi kwa kupitia serikali za mitaa wakubaliana wenyewe ni utaratibu gani utakapokuwa wanaendesha hivi vituo.
Kwa miaka 25 hii mpaka sasa tunajivunia kuwa na vyuo au training centers ambazo ziko 8, ambazo ziko karibia zone zote za Tanzania, ambao ndio tunapotengeneza walezi ambao wanaenda kulea katika watoto wetu katika vituo vya kulea watoto mchana. Lakini pia tunajivunia kwamba tumeweza kuandaa jukwaa ambalo ili jukwaa la wadau wote wanaohusiana na malezi katika nyanja tofauti. Tunakutana, tunashirikishana, ambao kuna mzazi, kuna mlezi, kuna serikali, kuna mdau yeyote anayetoa mafunzo na malezi. Tunakutana kumsaidia ili tuweze kumsaidia mtoto. Mtoto ni yule yule, akitoka daycare anaenda awali, akitoka awali anaenda primary. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwa na msingi mmoja tutamjenga mtoto vizuri bila kumchanganya.